Ni kilele cha maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa manispaa ya Songea maadhimisho yamefanyika katika kata Mshangano, na mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Comrade Odo Mwisho.
Acha waandamane, acha wapigane, wakidhani CCM tutashinda sie.
Akiwa kwenye maadhimisho hayo, Comrade Odo Mwisho ameshiriki zoezi la upandaji miti katika shule ya sekondari ya Luhila iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Kitendo ambacho mmekifanya ndugu zetu wa manispaa kuboresha mazingira ya shule ya sekondari Luhila, mmefanya jambo la muhimu sana, na hivi nawapongezeni sana, hongereni sana kwa sababu nchi yetu inasisitiza na inatia mkazo mkubwa sana katika utunzaji wa mazingira. Ninyi wenyewe ni mashahidi namna ya mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoendelea kubadilika siku hadi siku. Leo mkoa wetu wa Ruvuma, miaka ya 80 90 mvua zilikuwa zinaanza mwezi wa 11 zinaishia mpaka mwezi wa 5. Lakini leo unakuta yako mabadiliko makubwa. Sasa haya yote yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na uharibifu wa mazingira na unayotokana na shughuli nyingi za kibinadamu na kadhalika. Sasa uamuzi wa kwenu wa kuamua kuboresha haya mazingira yetu ni uamuzi sahihi, na mimi nadhani muende kwa kasi kubwa, kwa sababu yataleta mandhari mazuri kwa shule yetu, lakini kwa mji wetu wa manispaa ya Songea.
Mwaka 2024 na mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu, ambapo Comrade Odo Mwisho ameeleza kuwa serikali ya awamu ya sita imetekeleza miradi mingi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi, hivyo Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuhofia uchaguzi huo.
Ruvuma, Chama cha Mapinduzi tumejipanga, na tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu serikali imetekeleza kwa kiwango kikubwa. Katika mkoa wetu, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Elias Thomas na timu yake ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wote wamefanya kazi kubwa sana. Wamesimamia madarasa, wamesimamia zahanati na vituo vya afya, wamesimamia hospitali. Leo ukienda Mwenge Mshindo unapata vipimo ambavyo ungetakiwa uende ukapate Muhimbili, vinapatikana Mwenge Mshindo hapo. Sasa hawa watendaji wetu wanafanya kazi kubwa, na mimi naamini wananchi hawawezi kutuangusha kwa sababu wao ndio wanufaika na hizi huduma.
Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea kimeadhimisha sherehe hizo za miaka 47 kuzaliwa kuanzia ngazi ya matawi, kata na sasa ni wilaya, ambapo shughuli mbalimbali za kijamii zimefanyika. Na huyu hapa ni James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea.
Napenda kutoa taarifa kwamba tarehe 28 wilaya ya Songea mjini mashina yote yalisherehekea kuzaliwa kwa chama kwa usajili wa wanachama na kulipa ada. Hebu tujipige makofi sana mabalozi wetu. Lakini ndugu mgeni rasmi, haikuishia hapo. Ilipofika tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, matawi yote ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu, matawi 96 yalisherehekea sherehe za kuzaliwa kwa chama chetu. Naomba mjipigie makofi mengi viongozi wa matawi. Ndugu mgeni rasmi, ilipofika tarehe 1 mwezi wa pili, kata zote za Chama cha Mapinduzi walisherehekea kuzaliwa kwa chama chetu, na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya walishuka huko kwa wageni rasmi na shughuli ilienda vizuri zaidi.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma wamesema katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni wakati wa wanawake na vijana kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Mwaka 2018 chama chetu kilizindua mfumo mpya wa usajili wa wanachama kwa njia ya TEHAMA. Hivyo basi ni jukumu la kila mwanachama, kama ambavyo wazungumzaji waliotangulia, kuhakikisha anasajiliwa yeye katika mfumo wa TEHAMA, lakini pia anahamasisha wanachama wengine kujisajili katika mfumo wa TEHAMA wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi kila mmoja tunapoadhimisha miaka hii 47 ajitafakari yeye binafsi. Kama kweli yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, basi ahakikishe amesajiliwa. Lakini hiyo tu halitoshi. Ukishasajiliwa, hamasisha na ndugu yako ambaye hajasajiliwa amesajiliwa. Kwa hiyo basi tunapoadhimisha miaka hii 47, halmashauri kuu inatutaka sisi wanachama tuhamasishane sisi kwa sisi, tujiandikishe katika mfumo wa TEHAMA.
Rai yangu kwa akina mama, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji.
Hatutapata 50 kwa 50 kama hatutajitokeza kuomba hizo nafasi. Na popote mwanamke atakapoomba nafasi, wanawake tumuunge mkono mwanamke mwenzetu. Mungu atutangulie, atupe hekima.
Nataka niwaambie jambo moja vijana wenzangu. Sensa iliyofanyika mwaka jana, mwaka 2022, imetupa takwimu halisi ya vijana waliokuwa nchi hii. Katika wananchi wote waliokuwa Tanzania, 70% ni vijana. CCM oye! Na huu mwaka ni wa uchaguzi, na kwa kuwa sisi ndo tupo asilimia kubwa kuliko watu wengine, niwaombeni sana, twendeni tukashiriki uchaguzi, twendeni tukagombee kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji mpaka mitaa. Na imani viongozi wetu wa chama wale ambao wanashiriki vikao vya maamuzi watatupitisha, na sisi tutaenda kuongoza kwenye viti hivyo vya wenye viti kuanzia vijiji, vitongoji na mitaa. CCM oye! Kwa vijana wenzangu, mimi niwaombeni sana mjitokeze kwa wingi, twendeni tukashiriki uchaguzi.
Mwaka huu kama waliotangulia wenzangu ni mwaka wa uchaguzi. Ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda, lazima tuifuatilie ilani yetu iweze kutekelezwa kwa vitendo. Ni wajibu wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi tuweze kuhakikisha ilani yetu inatekelezwa. Watu wamekuwa wakibeza. Chama hakina mamlaka ya kupita kuangalia miradi na mambo mbalimbali. Jamani, mimi natumia mfano mmoja. Sisi Chama cha Mapinduzi ndio tulioishika ilani ya Chama cha Mapinduzi na tulishinda mwaka 2020. Baada ya kushinda mwaka 2020, sisi ndio wenye ilani yetu. Serikali, mimi nachukulia mfano kama mwenye duka. Wewe una duka lako. Ili duka liweze kuuzwa, lazima kuwepo na mtu ambaye utamweka aweze kulisimamia, muuzaji. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi ni wamiliki wa serikali, na maana ni wamiliki wa duka. Serikali wao ni wauza duka. Kwa hiyo mimi kama mwenye duka nina wajibu wa kuweza kuhoji maendeleo ya duka langu.
Akitoa taarifa za serikali, Michael Mbano, mstahiki meya manispaa ya Songea, amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi katika manispaa hiyo, ambapo wananchi wataenda kushuhudia ujenzi wa barabara za mjini ili kuondoa msongamano ambao upo katikati ya mji.
Ilani ile ambayo uliikabidhi kwetu kwa sasa kwa manispaa ya Songea tayari utekelezaji umeshafika 90%. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi tumebakiwa miezi 6 kukamilisha yale ambayo 10% ambayo imebaki. Naomba tupige makofi kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimesimama hapa kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa yale yote ambayo yanaendelea kutekelezwa. Hivi karibuni tutashuhudia vile vile mradi mkubwa wa utengenezaji wa barabara ili kupisha foleni kubwa ambayo iko pale katikati. Kwa hiyo yako mengi, na kwa kuwa tulishaeleza tutaendelea kuyaeleza. Ni waombe wananchi, ni waombe wanachama, hatuna sababu ya kushindwa kwenye uchaguzi wa serikali.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.